Haya, cheza.
Kaka umefeli.
Cheza bana.
Wow, mimi nimefikisha viwili.
Haya, cheza.
Jacinta. We James.
Naam.
Wai niwaambie.
Nakuja.
Kimbia.
Mm.
Yaani nakutuma haraka haraka uende kwa baba mdogo wako.
Ndio.
Mwambie kwamba mama anaumwa yuko vibaya. Yaani kimbia haraka mwanangu, sawa?
Ndio mama na yeye.
Wai haraka.
Ah.
Na wewe uwai.
Ndio.
Mama alikuwa anaumwa
Aliumwa tangia jana.
tangia jana. Kama saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 6 mchana hivi akisema eti anaumwa tumbo.
Odi. Odi.
Karibu.
Upo mwanangu?
Nipo. Shikamoo.
Marahaba, habari?
Ni nzuri.
Kwema. Za masomo?
Ni nzuri.
Sheme. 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 Mama aliumwa tangia lini?
Tangia jana.
Shemeji, unajisikiaje? Vibaya. Tukupeleke kanisani au kwanza tukupeleke kwenye hospitali?
Kwanza kanisani.
Kanisani. Sasa mimi ngoja kwanza niende niangalie kama mchungaji yupo ili niweze nikamkuitie ili aweze kukuombea. Si ndio? Haya.
Haya, na wewe ba mdogo wai.
Haya, narudi wanangu.
Haya.
Mchungaji.
Karibu.
Upo?
Ndio, karibu sana.
Asante. Habari za saizi?
Mungu Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kwema.
Kwema.
Mpo?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Habari za huko?
Habari za huku ni nzuri.
Nyumbani hawajambo?
Asi, hawajambo.
Watoto na majirani?
Wapo, ila nimekuja hapa mchungaji na kuna labda niseme kuna shida moja au tatizo na nimekuja nikupe taarifa, kuna mshirika wako anaumwa na huyo mshirika ni shemeji yangu, anasalia kwenye kanisa hili. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja nikupe taarifa kwamba mshirika wako anaumwa, basi ingekuwa vizuri ukaenda ukamwekea mkono ili tuone kama anaweza akapona.
Aliugua tangia lini?
Ana kama siku 2.
Ndio maana leo hakuonekana kanisani.
Itakuwa
kwenye ibada sijamuona.
Ndio.
Sawa, haina shida. Ngoja niende nikamwombee.
Ndio.
Najua Mungu atatenda.
Ni kweli.
Haya, twende.
Mama, unajisikiaje? Tuletee nanasi.
Nakufanya tumpikie chakula.
Tuletee juice. Twende kupika chakula.
Msiteseke wanangu.
Utaki chakula mama? Sasa utakufa usipokula.
Sitakufa.
Jitahidi tukuletee nanasi ulepo kidogo.
Kwanza msubirie mchungaji aje.
Aya.
Odi. Odi.
Karibu.
Mpo?
Ndio.
Tupo.
Karibu mchungaji.
Asante.
Karibu.
Karibu mchungaji.
Asante.
Karibu kiti hiki hapo mchungaji.
Karibu.
Shikamoo mchungaji.
Bwana Yesu, kwa sababu umetulinda njiani, umekuwa pamoja nasi tangia tulipotoka majumbani mwetu, hujatuacha wala kutupungukia. Sifa na heshima na kurudishia, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya watu wako ambao nimewakuta katika malango haya. Ninakushukuru kwa neema ya uhai na uzima walionao Baba. Zaidi ya yote, nazidi kunyamazisha kimya kila vinywa vya maadui, na kamata kila roho chafu, nazivunja na kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayezidi kuwalinda na kuwatunza. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba pia na kushukuru. Amen.
Amina.
Karibu kwenye kiti.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Shikamoo
Karibu.
Marahaba.
mchungaji.
Shikamoo mchungaji.
Marahaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asante. Habari hapa?
Ni nzuri.
Naendeleaje?
Naendelea tu vizuri.
Vipi hali ya mgonjwa?
Naona hali yake si nzuri.
Aliugua tangia lini?
Juzi.
Pole sana. Hayo yote ni kawaida tu. Wala tusiwaze kumwacha Mungu, wala tusilalamike mbele za Bwana. Ni mapenzi yake Mungu. Kwanza niangalie hali ya mgonjwa jinsi ilivyo. Mama Jacinta, habari ya uzima, unaendeleaje? Pole kwa kuugua. Pole sana. Uliugua tangia lini?
Nimemaliza kama wiki moja.
Pole, ndio maana leo nimeona ukuonekana kwenye ibada na nikajiuliza. Lakini hayo ni sehemu mojawapo ya mapito. Katika hali ya mwanadamu lazima hayo mapito uyapitie. Sio muda wa kuwaza wala kumwacha Bwana, bali simama imara, simama katika Bwana. Magonjwa ni kawaida. Tusimame tumuombe Mungu. Naweza tukamweka mbele za Bwana ili Mungu akaweze kutenda.
Haya, simama mama.
Jitahidini. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Najua atatenda. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, Baba mtawala wa juu mbinguni na hapa duniani, tazama ni muda mwingine niko mbele zako, niko chini ya miguu yako Bwana.
Damu inanena mema.
Nina kila sababu ya kulinua jina lako na libariki na kulitukuza. Ninasema asante kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama namtia mbele zako na mikononi mwako, Mungu wa uzima. Ninaomba uzima ukatawale ndani mwake. Ninaomba nguvu na uweza na mamlaka vikaweze kushuka vikatende sawasawa na mapenzi yako Bwana. Angalia Mungu Jehova uliye hai. Tazama Bwana, unatazama mpaka sirini Mungu Jehova. Unaona ni tatizo gani ambalo linamsumbua, ni jambo gani linalomtesa ndani ya mwili wake Bwana. Nami ninakuita ndani ya mwili wake, ukashuke ukatende makubwa na maajabu. Shuka ukatembee kwenye kichwa, tembea kwenye kifua, tembea kwenye tumbo, tembea kwenye miguu, sehemu zote za mwili ninashusha nguvu yako ya ajabu. Ninashusha uponyaji wako Bwana, ninashusha nguvu yako ya ajabu, ninashusha muujiza wako Jehova. Shuka ukatende makubwa na maajabu, maana hakuna mwingine kama Bwana. Angalia kila roho ninazikamata na kuzivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninakamata kila matambiko yaliyotambikwa juu yake, ninayafunga na kuyaharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila mauti inayotubiriwa juu ya mama huyo, hiyo mauti naikamata na kuifunga, ninasema haina mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kila falme zote za kuzimu ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata kila matamko yote yaliyotabiriwa na Ibilisi, ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa sababu unaenda kuonekana. Sante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kutenda juu ya mtumishi wako. Sante kwa sababu unaenda kutawala ndani ya malango haya. Muda huu na masaa ya Bwana, ninatamka nguvu ya ajabu katika malango haya. Ninatamka nguvu na uweza katika familia hii. Bwana, shuka ukatembee. Tembea juu ya watoto, tembea juu ya wababa, tembea juu ya mama huyu, ukatende sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Sante kwa
Wai mwanangu nikutume.
Haya, nimeshakuja ma.
Sasa cha kufanya, nenda umuite ba mdogo wako.
Ndio ma. Ndio.
Awai, mimi tena nimeugua.
Haya.
Na haraka.
Haya.
Jacinta ukae hapo sawa dada?
Ndio.
Hodi. Shemeji. Habari za saizi?
Kwa kweli ni mbaya.
Ni mbaya.
Ndio.
Tatizo
Tatizo niko vibaya, yani tumbo linanisokota, kichwa kinaniwanga.
ya kusokota. Ndio.
Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo tufanyeje? Tukupeleke kwenye zahanati au?
Lazima twende zahanati.
Basi. Sawa.
Twende.
Kazi.
Karibu.
Asante.
Mna shida gani wasaidie?
Nimemleta shemeji yangu. Ana muda mrefu anaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo nimemleta mahali hapa ili uweze kumpima kuangalia ni tatizo gani alilonalo. Ndio.
Ana muda gani tangu ameanza kuugua?
Ana kama wiki moja.
Wiki moja.
Ndio.
Waga anasumbuliwa nini haswa? Kinachomsumbua zaidi?
Kinachomsumbua zaidi ni tumbo pamoja na kichwa.
Na kichwa.
Ndio.
Sawa. Jina lako anaitwa nani?
Happiness.
Happiness. Happiness nani?
Happiness Kali.
Ana umri gani?
Miaka 25.
Miaka 25. Anatokea kitongoji gani?
Kitongoji. Itakuwa ni kitongoji cha Manyani.
Cha Manyana.
Rwenkore. Kitongoji Rwenkore.
Rwenkore.
Ndo twara Chamanyana.
Mwenyekiti wa kijiji anaitwa nani?
Paulo.
Paulo. Paulo nani?
Yes.
Yesigo.
Anasumbuliwa tumbo.
Tumbo.
Kingine?
Na kichwa.
Ni hivyo tu viwili?
Ndio.
Kuna dawa yote ambayo ilikuwa mshampatia?
Hapana. Labda tulikuwa tumeshampeleka kanisani.
Kanisani wakamuombea. Baada ya kumuombea anapata nafuu au nafuu huko kabisa?
Alipata nafuu, alafu baada ya kama wiki moja ndo akarudiwa.
Akarudiwa na hali yake ya ugonjwa.
Ndio.
Basi inabidi kwanza nimpime, then ndio nije niwape majibu.
Sawa daktari.
Ndio kwanza umshike. Mshike mgonjwa wako kwanza. Jitahidi, jikaze, simama. Jitahidi simama. Weka mkono wako. Unatumia mkono gani? Kulia, kushoto? Kwa hapo mmetulia muda wa dakika 15 hadi 20, tusubirie majibu ya kipimo cha mgonjwa wenu huyu.
Ndio.
Basi sogeeni hapa ninyi wauguzi wa mgonjwa, tuambie mawili matatu. Kwamba majibu ya vipimo yanavyoonyesha, nimejaribu kupima kila kipimo, Lakini hajapatikana ugonjwa wowote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda kwa mgonjwa wenu huyu ambaye mmemleta hapa,
Ndio.
kwa jinsi majibu ya vipimo yanavyoonyesha, yanaonyesha kwamba hana ugonjwa wowote ule unaomsumbua.
Ndio.
Labda hapa cha kufanya, mtamchukua kanisani kule au sehemu yoyote ambayo mnaweza kuwa mnaiamini ninyi, mkafanyia kufanyiwa huduma nyingine zaidi, lakini majibu ya vipimo yanaonyesha kwamba hana ugonjwa wowote ule unaomsumbua.
Ndio. Ndio.
Nimejaribu kupima mimi kama daktari, lakini sijaona ugonjwa wowote ule.
Sawa.
Labda cha kufanya hapa, nitawafungia baadhi ya madawa kidogo, mwende mkampatie, atapata unafuu, lakini mtamchukua kwingine huko.
Ndio. Sawa.
Mgonjwa wenu anakula?
Ah, sio sana.
Sio sana.
Kuna wakati mwingine anakula, kuna wakati mwingine hali.
Basi mkienda mjaribu kumtafutia juisi, tafuta matunda,
Ndio. Ndio. Ndio.
yale matunda ya kawaida.
Mm.
Mkipata nanasi, chukua matunda mchanganye na nanasi, mtengeneze juisi alafu mwekee sukari.
Ndio.
Basi baada ya kumtengenezea, mtachukua hivi vidonge, mtakuwa asubuhi unampa kidonge kimoja, mchana unampa kidonge kingine, na jioni unampa kidonge kingine, kila baada ya masaa sita sita.
Mm. Ndio.
Alafu hii ni glucose ambayo inaongezea nguvu mwilini.
Sawa.
Basi hii haina muda, muda wote anaofanyije anatumia, anaweka kiganjani, anasafisha mikono kwa maji safi na salama.
Ndio.
Baadaye anafuta yale maji mikono, anaweka kiganjani, anafanyije, analamba taratibu kwa ajili ya kumuongezea nguvu mwilini.
Ndio. Sawa dokta.
Na imani mgonjwa wenu atapona, kwa muwe na subira.
Asante sana dokta.
Haya basi mwende salama.
Haya.
Yaani najifikiria nifanyeje na niache nini kabisa.
Sasa mama, tunafanyaje ili upone?
Yaani hapo ndo sijui.
Labda tumtafute baba yenu ndo atatupa ratiba. Ikishindikana tu na Mungu nitaweka chini tu.
Mm.
Yaani ikishindikana Mungu naweka chini naenda kwenye waganga wa kienyeji au mnaonaje nyewe watoto wangu?
Mimi naona bora tuende kwa mganga.
Bora.
Eh.
Yaani cha kufanya tujiuze twende.
Naona tuende kwa mganga.
Lakini mimi mama naona kwa mganga huenda usipone.
Mimi nitapona tu na mganga anajua kutibu.
Sasa nani atakaye kupeleka kwa mganga?
Yaani mimi nitakuwa nimetulia tu. Ikiwezekana kesho au kesho kutwa naweza nikaondoka. Nitaenda na wewe au na huyu.
Mganga huyo unamfahamu unayeenda kumganga?
Naulizia tu, naulizia.
Hodi.
Karibu.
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 Karibu ndani.
Tupo.
Rafiki yangu vipi?
Kwambie mwenzangu.
Hali bado haijapendeza?
Hata sijisikii mimi.
Ugonjwa gani jamani huu?
Yaani sijui.
Shikamoo.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Marahaba. Rafiki yangu, pole sana na ugonjwa.
Karibu. Asante.
Kwa nini hujapona? Ikoje?
Yaani kwambie mwenzangu, nilienda kanisani, wakaniombea, nikapata wangalau kidogo. Ila nilipofika baada ya wiki moja ndo akamka sasa tumbo na kichwa. Tukaenda kwa dokta. Dokta akapima akasema hakuna ugonjwa wowote.
Ndio.
Labda tu niende nyumbani nitulie.
Sasa wewe unatafakari nini?
Yaani sijui kabisa.
Sasa unajua rafiki yangu, cha kufanya japo umeokoka, lakini muda mwingine inabidi ujiongeze.
Nijiongeze.
Tafuta akili za kujiongeza.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Kumbuka uliombewa, ukafunguka kidogo. Tena ukawa mgonjwa tena, ukapelekwa kwa dokta, ugonjwa umekosa, kilichobaki ni kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Nikwambie mwenzangu, ulivyokuombea nimeona.
Yawezekana ugonjwa ni kama ugonjwa uliokuwa umemshika mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa hivi hivi. Basi akaombewa ikashindikana, niliwaita waombaji wakamwombea ikashindikana.
Sawa.
Lakini kabla yeyote akapona mara ya kwanza, mara ya pili nikaona kurudi, afadhali niende kwa waganga.
Kweli alipona?
Baada ya kupelekwa kwa waganga akapona, sasa hivi yuko mzima. Afadhali nikupeleke kwa hiyo mgonjwa, mganga uliyemtibu mtoto wangu.
Hakuna hela nyingi mwenzangu, mume wangu amejaa upako.
Yaani ukienda kwanza yeye anakuangalia, hata kama ana upako mfiche, usimwambie.
Wewe, satani zuru.
Usimwambie. Na mimi warokore wanishauri niende kwa warokore wamuombee, lakini nikaona hapana, niende kwa waganga wa kienyeji. Sasa kule alipona.
Nikwambia mwenzangu, niko najiuliza hapa na watoto wangu.
Asi hiyo imani achana nayo, imani ya mume wako. Kwanza nikupeleke kule kwa mganga wa kienyeji, naamini utapona tu.
Kwa nitapona?
Baada na msingi ufanye siri, na watoto usiseme.
Ndio, hatutasema.
Usimwambie baba yenu kwamba tumekwenda kwa waganga. Unaonaje tumpeleke?
Hatutasema.
Rafiki yangu, amka tuende.
Tuende.
Ngoja nijikaze tu nijikongoje nione kama nitafika.
Nikupeleke, najua utapona tu.
Kweli.
Hakuna shida. Iwe siri yako.
Tashukuru.
Na akija tutasema kwamba ameponea hospitalini.
Sawa.
Japo utamwambia hela bado unadaiwa. Shida yangu, kuna shida na mganga. Nina mgonjwa.
Mganga, kuna wageni wako.
Waambie waingie.
Naweza kuingia ndani?
Karibuni, ingia ndani. Habari zenu?
Nzuri, jambo.
Hatujambo, huko mtokako?
Wazima kidogo tu.
Wazima?
Labda sisi ndo wagonjwa.
Nawaona, nawaona, nawaona. Na niliwaona mkiwa bado hamjaja.
Ndio.
Niambie shida yenu ni nini?
Shida yetu, nimemleta mgonjwa wangu huyo.
Ndio.
Naomba muangalie uone tatizo gani alilonalo.
Yanga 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 Yanga. Mama, una tatizo kubwa sana. Tatizo lako ni kubwa sana. Ili kuliondoa ni gharama kubwa mama yangu. Ngoja niongee na wazee. Wana taarifa kubwa mama yangu. Wanakwambia kuondoa tatizo lako panahitajika mbuzi mwenye doa kubwa kwenye kichwa. Pia panahitajika hela shilingi 100,000 za Kitanzania. Mama, pesa unazo?
Yaani pesa nikipona tu pesa zinapatikana.
Labda nikwambie ukweli mama yangu. Hapa sio kwa kusema kwamba ni hospitali. Hii ni mizimu inaongea, na ikiongea imeongea. Ujue tatizo lako limekwisha. Yaani ukiona umeleta hizo hela na hiyo mbuzi, kila kitu mama kimekwisha. Utapata amani kwenye familia yako. Kwa hiyo inahitajika hizo hela na hiyo mbuzi.
Kweli. Kwa unaweza ukatupa ruhusa nikaongea na huyu mama.
Haina shida, nyie ongeeni kisha mniletee taarifa. Angai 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 angai.
Sasa cha kufanya tufanyeje ndugu yangu?
Cha kufanya hata kama wewe una hela, mimi nitakukopa.
Utanikopa.
Nikusaidie tulipe hizo hela. Mbuzi najua ipo kwako, ipo.
Mbuzi ipo.
Basi Ukishapona mume wako utamwambia kwamba hizi hela ni za hospitali.
labda kuiba tu.
Atalipa na mimi utapona. Mimi hela ninazo, nitakukopa nikusaidie, tumpe mganga, la msingi wewe upate uzima.
Sawa tu, hamna shida.
Basi.
Bora nipone. Nikipona ndo na nguvu zitaonekana za kutafuta pesa. Haya, tayari hela nimeshapata.
Tayari. Na mbuzi umeshamleta?
Mbuzi atafuata baadaye.
Atafuata. Kwanza ongea shida yako.
Shida yangu naumwa tumbo, mgongo na kichwa, yani mwili mzima tu wote.
Basi nenda ulete hiyo mbuzi nikutibie. Leta hiyo hela, weka huko. Nenda ulete hiyo mbuzi nikutibie.
Kimbia nenda kutulia mbuzi mweusi. Fanya haraka, mlete haraka ili mama yako apate kupona.
Haya.
Ngai, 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 ngai. Mbuzi ndo huyu. Mama yako shida imeisha. Wazee wameniambia uchukue hii dawa mmoja ukae nayo kwenye nguo yoyote utakayokuwa unaenda nayo, na hii ipeleke kwenye mlango wako. Uhakikishe usione na mtu yoyote yule. Ukionwa na mtu yoyote yule, mambo yamekwisha, mambo yamekwisha. Hiyo dawa ya kwanza ufanyeje?
Niivae kwenye nguo.
Na ya pili
niweke mlangoni.
Ndio. Mnaweza mkaenda. Angai, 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 angai.
Sasa wanangu, mimi najisikia sina nguvu sana. Kwa we Jacinta unafua nguo. Alafu we James unakata kuni, uende ukoke unipikie chai. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Aya.
Aya.
Haleluya Mungu. Haleluya Mungu. Haleluya.
Baba amekuja tu.
Oh, wanangu.
Wow, baba.
Oh, wow, wow, wow.
Karibu baba.
Habari.
Shikamoo baba.
Oh, marahaba.
Shikamoo baba.
Mnasemaje?
Sisi tupo vizuri.
Oh, mko vizuri?
Ndio.
Oh, Mungu awabariki hakika. Oh, mama yuko wapi?
Mama yuko ndani.
Oh, yuko ndani mama.
Ndio.
Oh, sasa. Okay, endelea na kazi.
Haya.
Ndio baba.
Odi. Oh.
Ah, umeshakuja mwanangu.
Oh, nimekwisha kuja jamani.
Mbona watoto wataniita?
Oh, wow.
Wow, karibu sana.
Oh, nimekwisha kuja. Yeah, habari.
Karibu nzuri.
Oh, hizo siku nyingi.
Angalau umeketi hapo kwenye kampeni hapo.
Oh, okay.
Nimekuja mwanangu.
Jamani.
Karibu sana.
Ah, nimekwisha kukaribia.
Nipe habari za huko.
Yaani habari nzuri.
Ni nzuri kabisa.
Yaani nzuri kabisa.
Za kazi.
Za kazi ni nzuri.
Ah, yani mimi mwenzako niliugua kidogo nife kabisa.
Oh, niambie. Sasa ilikuwa kwaje?
Nilimtuma mtoto, kaenda akamuita shemeji.
Aha. Aha.
Shemeji ndo akanipeleka akamuita mchungaji.
Kweli.
Wakaniombea tu nikapona.
Hata ndugu yangu alikuwa akaja mapema.
Haraka haraka tu.
Kweli ndugu yangu.
Ah, shemeji naye.
Yeah.
Mungu wangu.
Hebu niambie sasa kama alivyofika ulionaje sasa?
Ah, nilijisikia raha.
Ulijisikia la kuona kama mimi hata nisipokuwepo basi na yeye basi na Au jamani, hata kama nikifa tu basi.
Yeye anakuwepo, yani anatosha kabisa. Ndio hivyo.
Basi tu hakuna shida.
Mungu wangu, yani shemeji nilifurahi kabisa.
Aha. Mchungaji akakuombea ukapona.
Akaniombea.
Aha.
Neno la Mungu tu likaniponya.
Oh, naona umependeza.
Kweli, na wakati nilikuwa nimeugua.
Ja.
Jamani, unipendi eh?
Sasa naona unaenda unanenepa unanenepa basi, yani maana ukiwa unatembea na mimi naenda nafanya hivi tu kwa sababu basi hakuna masiara basi.
Da. Wewe, acha masiara bwana.
Mke wangu. Yaani natamani nikiwa kwenye kazi Niwe pamoja na wewe.
Sawa.
Lakini kwa sababu ya kazi unabidi ukae na watoto.
Sawa tu.
Kwa hiyo basi
Nikuachie uondoke.
Oh, niachie niondoke nifike mapema kwenye kazi.
Bye kazi.
Oh, Na wewe.
Kazi njema.
Familia njema.
Haya, asante.
Oh.
Bye. Hela kidogo, sawa?
Sawa mama.
Asante Bwana Yesu, unaweza unatosha, mfalme wa falme, Mungu wa Isaka na Yakobo. Tunamweka mume wangu mikononi mwako Baba, ukampe nguvu, ukampe amani, Mungu wa Isaka na Yakobo. Asante, unaweza unatosha, mfalme wa falme, ni kupitia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen.
Amen.
Odi. Odi. Oh. Habari.
Safi.
Habari ndugu yangu.
Karibu.
Kwa kweli ndugu yangu.
Karibu sana.
Sasa hivi Yaani muda huu ndugu yangu.
ndio.
Ninaelekea kwenye kazi.
Ndugu yangu,
yaani nimeajiriwa kazi. Unazijua?
Sijajua.
Si unajua? Nilikuwa nimesomea vitengo hivi viwili.
Ndio.
Polisi Pamoja na udokita.
ndio. Ndio kaka.
Kwa hiyo kilichotangulia ni polisi. Kwa hiyo udokita ni baadaye. Kwa hiyo ndugu yangu naelekea kwenye kazi.
Naenda. Basi haya, nashukuru kaka.
Okay.
Haya.
Vibaya tu.
Anaendeleaje?
Anaendelea vibaya, nilikuwa naenda nyumbani kwako. Ameniambia twende nyumbani, amezidiwa.
Kwa hiyo hali yake ni mbaya sana?
Ndio.
Jameni, haya twende haraka tukamwangalie. Mbona bado umelala? Habari za siku ile? Ile dawa haijafanya kazi?
Haijafanya kazi yoyote.
Sasa tufanyeje Mama Esther?
Yaani hata sijui kabisa.
Basi amka la kufanya, tunarudi kwa mganga, aturudishie hela yetu. Kama asipoturudishia hela yetu, abadilishe dawa nyingine. Yawezekana itakuwa ametudanganya.
Ataturudishia kweli?
Akikataa sisi na yeye, hakuna mambo ya kucheza cheza. Kama ni ugomvi utakuwa ugomvi, aturudishie hela yetu. Amka. Jikaze twende. Dani, mshike mkono tumwamshe. Tunarudi kwa mganga dakika hii.
Yanga, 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 Yanga,
Kuna shida na mganga.
Ngoja nimwambie.
Waambie waingie.
Ingia.
Odi mganga.
Karibu sana, karibu, karibu.
Mganga, nimemfikisha mgonjwa wangu huyu.
Bila shida najua kwamba kuna mambo mazuri.
Hali yake ni mbaya, dawa ulizotupa hazijafanya kazi yoyote.
Unataka kuniambia dawa hazikufanya kazi?
Yawezekana ulitudanganya, utubadilishie dawa, utupe hela zetu turudi hospitalini.
Dawa aliitumia kadri nilivyomuelekeza.
Jinsi ulivyomwelekeza alitumia, lakini hajapata nafuu yoyote. La msingi anazidi kuzidiwa. Ninavyoongea yuko vibaya, nifanyie haraka, naomba hiyo hela nimpeleke hospitalini. Yawezekana dawa zako hazifanyi kazi.
Hapana mama, mizimu haipelekwagi hivyo hivyo kama wewe unavyozani.
Iweje anaweza kupoteza roho ghafla?
Yaani sio dawa alizichanganya mama, labda niwabadilishie dawa.
Unaweza ukabadilisha tena ukazidi kutudanganya.
Hapana, siwezi nikawadanganya.
Rudisha hela yangu, ninachotaka ni hela yangu, nimebadilisha, sijaridhika na dawa zako, bali nataka niende hospitalini.
Mama, mizimu hii hapa dai mizimu.
Mambo ya mzimu sitaki tena, nimechoka na mizimu yako. Naomba hela yangu mganga.
Ujue mahali ulipo kuna shida gani.
Ulinidanganya mara ya kwanza, inatosha. Naomba hela yangu haraka sana. Naomba hela yangu, mimi sichezewi, naomba hela yangu.
Walinzi!
Naomba hela yangu, nasema naomba hela yangu.
Walinzi! Walinzi!
Naomba hela yangu haraka sana wewe. Ukoje wewe?